Barabara kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, yani karibu karibu ndani ya meli yetu ya Bahari Interview ama Bahari ya Raha. Kumbuka yani kama ilivyo desturi, kila siku ya Friday ndani ya meli hii ama ndani ya boti ama ndani ya chombo, kila siku nakuletea wasanii, yani ibuka, yani nakuletea talanta zaidi ya talanta, nakuletea talanta nyingi zaidi. Kumbuka Ijumaa iliyopita nikuletea msanii mmoja Green Label akatupatia yake mazuri yake usanii. Na basi bila shaka leo ndani ya meli ama ndani ya boti, ndani ya Bahari Interview, leo niko na mkalimani wao, yani baba yao, yani niko na designer fulani pale hivi, spoken word artist, dancer, footballer, na yote ni mtu mmoja tu. Usiende mbali wala usibonyeze kidude, usije ukasahau upo ndani ya Bahari Interview. Kumbuka unaweza changia kipindi katika 0718147652 ama pia katika mtandao wa kijamii Facebook katika Francis Shaban, na pia upande wa YouTube unaingia pale una subscribe, una like, una share katika Francis Shaban. Yani inakuwa ni kubwa zaidi. Kumbuka wahuni sio watu wazuri kabisa. Yani usije ukasahau na kwa mwingine pale ni Shaban Francis. Yani inakuwa ni Shampuzi. Twende nalo.
Hata sijuti kukufollow na like na comment kama kolo, mwenzako unanichanganya. Hey, make it today not tomorrow, usije niweka kiporo, yani ukanidanganya. Hey, you dey make me my heart to go.
Safi sana, karibu sana ndani ya Bahari Interview. Nakuaje?
Nashukuru sana kwa kunipea hii chance ya kufika hapa. Enyewe imekuwa challenge sana kupata hii chance, lakini nashukuru God sana.
So una feel vipi? Una feel poa kabisa, una feel yani shukrani kabisa eh.
Niko fiti kabisa.
Karibu sana ndani ya Bahari Interview.
Nashukuru, nashukuru.
Ana basi labda msikilizaji, mtazamaji popote ulipo, basi tumeweza kumleta basi GKM ambaye labda sijui GKM ni GKM ama ndo nani? Yani tuelewe, labda utuambie majina kwa ukamili, ufasaha tuelewe.
Okay. Ibra Jikem ni G inamaanisha Gichemi, so naifupisha tu ile.
Madoido madoido eh. Na labda mzaliwa wapi, umetoka wapi, mzaliwa wapi, unafanya kazi yako wapi labda?
Okay, mi ni mzaliwa wa Nakuru, Nakuru ndo hood yangu. Then tukahamia side za Nyahururu. So maisha yangu sana sana nimegrow Nakuru, so hiyo ndo hood yangu ya home.
So Ibra GKM anafanya nini? Wewe ndo nani ama unafanya nini, unajihusisha na nini? Labda tuambie, waambie wale pale kwa kamera pale hivi.
Ibra Jikem ni graphic designer, mi ni footballer pia, mi ni dancer, mi ni spoken word artist. Yani niko na talents tu kibao, nashukuru God.
Labda tuseme ni talanta ama ni baraka, umebarikiwa ama ni nini labda?
Acha tuseme tu
Hizo talanta karibu nne: footballer, designer, bado dancer, spoken word artist. Yani ni nyingi sana, zinakuwa nyingi sana zaidi.
ni baraka tu ya Mungu.
Na labda ulianza lini labda kujua una talanta hiyo, ulianza lini?
Okay, ilianza nikiwa secondary school. Hapo ndo nilianza kuona naweza fanya 1 2, naweza dance. Nikaanzisha my first group ilikuwa inaitwa Psycho's Crush.
Psycho's Crush, ya naitambua hiyo Psycho's Crush, lakini ilienda kwa muda fikiria kwa miezi kama 7 hivi, miezi 8 hivi, sio?
Unaitambua. Yeah, yeah, ni venye haikuwa calling yangu, so nikaona ni stick na futa kiasi.
So ukaiacha ama
Nikaachana nayo. Though pia hii nafanya nikiitwa praise na perform. Yeah.
Na pia na basi football umekuwa ukicheza vipi labda?
Football acha niseme kutoka nikiwa kwa tumbo ya mamangu nilikuwa nacheza ball pia.
So ulikuwa unacheza pale, ulikuwa unasumbua eh? Ndio sumbua. Labda ukianza kucheza ball, unacheza boli, bado unafanya una dance, wazazi labda wanakusupport labda kwa kitu ama wanakukataza, labda wanakwambia si poa.
Obvious, wazazi wanakuaga hivyo. Kuna venye atakwambia, unacheza ball, haiwezi kupeleka place, soma. Nakumbuka nikiwa secondary, kuna venye nilikuwa napenda kucheza ball sana than kusoma. So my mama angekama ananiambia, si usome, achana ball, haiwezi kupeleka place. So unaona changamoto ilikuwa kubwa sana yani.
Na so na lakini ulistick kwa ball kabisa, bado unacheza mpira sio?
Nilikuwa tu najificha, hiyo time kiasi napata, naenda nacheza ball.
Na mbona mpira, mbona ball sana, mbona ball, mbona si game nyingine, labda talent nyingine, labda yani mbona nini nakupatia motisha labda kwa ball?
Acha niseme, unajua God will give mtu kile kenye, nisemeaje, yani mtu akizaliwa kuna ile talent msee hupewa.
Na saa lazima utie bidii ndo ujue hiyo talent yako. So mimi nikiwa young, kuna venye nilianza kuona napenda kwenda grao, kuambia dad ninunulie viatu za ball na dai ball. So nikaona yenyewe kuna venye niko na passion ya ball. So nikaanza kucheza nikiwa tu young.
Na labda sasa hiyo unafanya ball, labda uko kwa timu gani labda, ama za nyumbani, ama uko tayari uko kwa timu tayari?
For now nachezea timu inaitwa Rurii, iko Nakuru.
Ah.
Ndo tuliqualify kucheza Division 2, so inaanza next year.
Ligi umecheza ligi ngapi kwa sasa hivi? Ligi kama ngapi hivi labda?
So far hii ndo ligi yangu ya tatu.
Ah, ya tatu.
Ya tatu juu nimecheza district, nimecheza provincial na pia saa tukisema vitu kaa tournament nimecheza Copa Coca-Cola.
Ah. Na sasa pia una kutoka bado na michezo mpira, sasa dancing, pia uko pande za design. Ndio unafanya mambo ya designing.
Yeah.
Kuna picha pale kali sana, sijui ulifanya. Hiyo picha umeshika vichwa, sasa unaona? Sijui ulifanya vipi, ilikuwaje, labda nini ilikupatia ile courage ama nini, yani nini ilikuinspire kufanya hiyo picha?
Nakumbuka nikidesign hiyo picha nilikuwa na mawazo sana, nilikuwa sometimes najipata niko happy, sometimes najipata niko na huzuni, sometimes nimetulia.
Huzuni yani
Najua kila kitu hii dunia ina changamoto, so kuna venye nilikuwa najipata maybe nimekosa do, naona niko down. So hiyo picha ukiweza iangalia, kuna kichwa moja iko na furaha, kichwa ingine iko na huzuni, ingine imetulia tu.
Ah, ndio hivyo.
So ilikuwa inamaanisha status yenye niko mimi ya hiyo time.
So, hiyo time sasa. Hadi sasa ama labda ilikuwa pesa, pesa ziko sasa zinakuja.
Ah, sahii niko fiti, sahii.
Pesa zinakuja mkwanja huko.
Sahii niko fiti, sahii niko fiti.
Mkwanja huko sasa sio.
Ah,
So appreciate sana wanaona pale. Labda na pia labda challenges zile challenges unapata, labda kuna challenges labda kwa designing football ama pia kwa dancing. Lazima kuna challenges. Tuanze na dancing mwanzo.
okay, okay, kwa dance kuna changamoto kama kuna venye unajua ukiwa ka solo dancer kuna venye tu watu watakuchukulia poa, kuna wenye watasema yeye msee huwa anajifanya nini nini, story kaa hizo.
Yeah, lazima hiyo.
Yeah.
Na labda ikifika kwa football kuna challenges kweli. Unaipenda.
Yeah, naipenda hiyo ndo kitu napenda sana kabisa.
Challenges kunayo kwa hiyo.
Challenge ya football ni most of the time unapata team imekuita uichezee kama kesho unafaa kuwa Ol Kalou. So team ikikuita uichezee unapata pesa zenye wanakulipa ni pesa za chini sana hivyo.
Ah. Robi eh. Ah, kwa mpigo zaidi. Labda ushauri kwa labda kuna unajua kuna watu pale hivi wanataka labda wangetaka sana pia kujiunga na wewe. Labda ungewaambia vipi, labda wafanye vipi? Vile unafanya hadi umefikia hadi sasa uko kwa designer mkali bado kwa footballer. Yaani ungewapatia, yaani upatie tu mashauri tu maneno mawili tu, yaani waambie kile watafanya.
Okay, kenye ningetaka kuambia mayouth ni believe in God tu na ukeep kuomba hivyo tu.
Na labda nikuulize swali lingine, vitu tatu ambao unafanya kila siku asubuhi ukiamka. Vitu tatu.
Okay, kila asubuhi nikiamka mi naomba Mungu. Okay, the other thing yenye nafanya, nafungulia mashini yangu na napenda kudesign sana ma photo manipulation, so lazima asubuhi niunde moja.
Na ingine?
And kitu ya tatu lazima nijulie mpenzi wangu hali.
Ah, kwa mpigo. Basi niko na yaani huyo ndio yaani na mtu mwingine, mtu mmoja lazima umpige simu kila siku. Mtu mmoja tu, nani huyo labda kunaye ama nani?
Yeah. Sijui nimuite bibi ama ni juu yeye naona atakuwa future wife. Lazima nimpigie tu simu.
Mhm. Na kitu gani labda huwezi sahau maishani mwako, labda kuna kitu moja huwezi sahau katika maishani mwako?
Okay, kitu yenye siwezi sahau kwa maisha yangu ni kuna wakati nimecheza ball after wasee tu kuniambia siwezi, yani wakani discourage, but nikapewa chance nicheze press, na hiyo chance ili change maisha yangu sana juu ilinimake nilipiwe school fees a whole year, so hiyo ni day yenye sitawahi sahau.
Na labda ni nani huwa anakupatia nani kama role model wako, yule mtu unaangalia unasema ule msee ule Boli vizuri. Labda unataka ufike kama yeye. Nani kupata motisha, mchezaji mgani?
Okay, mchezaji hapa nchini ama
Ya Kenya mwanzo, mwanzo nao nyumbani, sio?
oh, mchezaji mwenye ananipea tu psych na feel nataka kwenda far ni Victor Wanyama.
Yeah.
Huo ni yeye mi huangalia juu sana.
Na sasa na pia labda ni timu gani unashabikia hapa Kenya? Timu gani?
Sharks.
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 Na Uingereza?
Chelsea.
Ah, Chelsea kwa mpigo. Na labda celebrity crush wako gani Kenya?
Sidhani kunaye.
Ah, bosi bana. Basi nchi nyingine basi celebrity yoyote basi dunia yote.
Hapana.
Crush wako labda. Yaani unapenda vile anafanya mambo zake, anavaa, vile anajiweka ama maybe unatamani, unajua.
Sidhani.
Na labda kampuni moja ingekupatia nini? Kupatie chance ya kurekodi video, movie. Upatie Avril na Kush Tracey, ungechagua nani kumpatia kufanya naye?
Ningechagua Avril.
Mbona Avril?
Vitu zenye vida zenye anafanya, song yenye anafanya, yaani unaona iko na message eh.
Ndio.
Eh.
Na dream yako after 5 years, maybe labda after 5 years unaona utakuwa wapi?
Okay, after 5 years maybe nitakuwa na brand yangu kabisa, itakuwa imeshika, that is Ibra Design, itakuwa imeshika mtaka venye unapata Gucci, kitu kama hiyo.
Aha. Ah, freshi sana. Basi mtazamaji, kumbuka unazidi kuchangia kipindi katika Facebook Francis Shaban. Pia labda mtandao wa kijamii wanakupata vipi? Labda Facebook wanakupata vipi?
Okay, Facebook unaweza nipata kama Ibra Gkem, Instagram Ibra Gkem pia, Twitter Ibra Gkem. Unaweza subscribe kwa my website ndo Ibra Chem.
Ah, ndio hivyo basi, umesikia kila kitu ni Ibra GKM, Ibra GKM. Basi unaingia pale basi na unachangia kipindi. Yaani basi unasema basi unauliza swali labda ama pia ukitaka kumpata labda ukitaka kufanya design za picha pia kama unataka mchezaji pia uko hapa na pia umetuambia unafanya poetry, spoken word pia.
Yeah, nafanya poetry.
Lazima utatuangushia kitu, lazima utatuangushia kitu kiasi, sio?
Okay.
Lazima utatuangushia kitu mistari miwili mitatu hivi tukimaliza show. Ah, ya kabla tumaliza saizi sasa. Muda ni wako sasa. Utaangalia ile kamera, waambie watu nyumbani wale wanakuona pia.
Okay. Kama mlivyosikia naitwa Ibra Gkem. Okay, mi ni myang ku spread this word, not because I'm mad, but it's because I'm his son. So sieni dad, amenipa energy ya kushine bright kaa sun. Kwa shida za shetani mi nang'aa kaa taa.
Ah, kwa shida za shetani na ng'aa taa. Ah, inakuwa ni kali sana, inakuwa ni kwa mpigo zaidi. Basi mtazamaji, kwa wale wote ambao basi wameweza kutuangalia, yoyote yule ambaye labda ameweza kuingia pale kusubscribe kwa YouTube channel yetu ya Francis Shaban, tunasema asante. Yaani kilicho na mwanzo basi kina mwisho. Basi labda watu wawili ungeambia hi.
Ningetaka ku big up my mom na my dad na Faith ukiwa Chuka, salimika sana.
Ah, kwa mpigo zaidi. Inakuwa basi ukumbuke basi tunakukaribisha basi, asante sana kwa muda wako. Alafu karibu sana next time.
Nashukuru, nashukuru.
Next time tuna expect kuja after uko na brand yako, uko sasa uko mchezaji tajika kabisa, sio?
Nashukuru, lazima ihappen.
Ah, ndio hivyo. Tunakuaminia na tunakupatia mazuri, kila la heri.
Sawa, sawa, nashukuru.
Basi mtazamaji, asante basi kwa wale ambao wameweza kusubscribe kwa YouTube channel yetu, nasema asante sana. Big up sana, tunakutakia weekend ya kufana zaidi na Krismasi safi sana ama kubwa zaidi.